Mu Actes des Apôtres ungeliona ya kwamba amesema atamwanga roho yake kwa watumishi wanawake na wanaume. Haleluya! Wote atabamwangia, na ile roho inatumika mpaka leo kwa wale ambao wanakuwa na utayari wa kuenenda sawasawa na mapenzi ya Kristo. Ule roho anatukuka kwao, ukuwe baba ukuwe mama, ule roho anajitukuza, ule ule ambaye alikuja ile siku ya Pentekoste. Na lakini leo ukiangalia Pentekoste ni kama vile watu wanasherekea tu sherehe ya kumwaka kisha Pasaka, sherehe ya kumwaka. Lakini kwetu wa Kristo haiko hivyo. PENTECOTE kwetu ni kujua ya kwamba tulipewa Roho Mtakatifu, na yule mtakatifu, yule Roho Mtakatifu tuko naye, haiko aseme ile siku tu na vikaisha kisha tufanye sherehe tukule tukunywa. Ah, hapana. Yule Roho Mtakatifu tuko naye mpaka leo, na njoo mwalimu Kristo anasema wa kutufunza. Mpendwa, hata kama ungelienda usome teoloji, unapata lisansi, unapata doktora, kama haufunzwe na Roho Mtakatifu, yenye uko unafanya ni bure. Haleluya! Hata ungelipata doktora yenye utakuwa unajivunia mkanisa, utakuwa unasema j'ai mon diplôme ya licence ya doktora mteoloji, utanambia nini? Lakini sasa tofauti na huyu ambaye anafunzwa na Roho Mtakatifu, iko mbali na wewe, maana bila Roho Mtakatifu yenye uko nayo, maitidi uko nayo katika kazi ya Bwana hazifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alisimama akahubiri. Alipohubiri watu walichomwa mioyo ile ile siku, watu walichomwa mioyo 3,000 wakabatizwa. Alisomea wapi? Haleluya! Alisomea wapi? Na lakini makuhani walikuwepo wakina Gamalieli na wengine, balisikia ya kwamba kazi inaanza kufanyika tena ya Injili kwa jina la Yesu Kristo, na wale mitume wanasimama tena wanaamusha jina la Yesu Kristo. Alo, ndipo walienda wakasema, hapana, kumbe twende tufanye nini? Twende tuwaintimide kusudi wasiseme tena kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sasa Petro aliwaambia nini? Petro aliwaambia haitatupasa sisi kuwatii ninyi, tutatii Mungu aliye mbinguni. Haleluya! Na kama alisimama vile na uhodari kuhubiri na kujibia vile, ni sababu ya ule Roho Mtakatifu. Kitabu cha Warumi kinasema kwamba hatukupewa roho waoga, lakini roho mwenye nguvu. Ndio maana alisimama na kuambia wale makuhani ambao jana walimwambia nini? Mwanamke alimshotaka tu kidole wakati Yesu iko mumateso jioni, anamshota kidole, anamwambia na weye naye ulikuwa pamoja na Yesu. Petro hakukimbia, hakukatala, alikana. Mwingine anasema ndiyo, naona kutembea kwako na kusema kwako sawa sawa na Yesu. Alikatala. Sababu ya nini? Sababu hakukuwa na nguvu. Ni wakati sasa amekwisha kupokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu, bamekuja kuwatisha na kuwafunga na kuwapiga, lakini sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu alisema kama mtatuua mtuue, lakini sisi kwa jina la Yesu Kristo tutahubiri na tutabatiza watu. Haleluya! Tutahubiri na tutabatiza watu. Hiyo yote ni matokeo ya PENTECOTE kwetu. Hapana siku ya kutingiza miganda, lakini siku ya kupokea Roho Mtakatifu, siku mwalimu anafanya nini? Anajitukuza kwetu. Acha Roho Mtakatifu akufundishe, maana anapokufundisha wewe utakuwa tofauti. Roho Mtakatifu akikufunza wewe utakuwa tofauti. Huko naona mtu mwenye labda hakusoma, lakini anakwambia wakati Roho anapanda juu yake, yule Roho anajitukuza, anakwambia msome fasi fulani, fasi fulani. Hamuvioni? Kwambia soma fasi fulani, fasi fulani, basi. Ama mwingine anakuja ambaye Roho anajitukuza kwake, anasema uende kwa mtumishi wangu fulani, iko fasi fulani, haiko roho wa kutantonewa kweli. Kama atatoka Bukavu, kama atatoka Goma, kama atatoka Kalemie, anakuja kwako na Mungu anampatia adrese ya kwako kwenye huko na gisi nyumba ilivyo. Anafika kwako anakwambia bananituma hapa, we njoo fulani, biko hivi biko hivi, na usome fasi fulani na fasi fulani. Basi haleluya. Basi na ile ambayo anakwambia hivi, useme kama ni vya bongo ama ni vya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndiye Roho wa Mungu, lakini kuko roho leo bamtakafutu haiko tena mtakatifu.
Anakuja na kuletea unabii uko najiuliza ni nini? Biblia inasema tuchunguze, hautatimilika. Hapana, sio roho wa Mungu. Lakini roho wa Mungu ni lazima jinsi alivyojitukuza, wale wakanena kwa lugha za watu ambao walikuwa wanapita bakasikia. We Mfulero kasikia, we Mrego kasikia, we Mubembe kasikia, we Mkongo kasikia. Na njoo vile vile roho wa kweli yatakayo yasema ni maneno ya kweli kutoka wapi? Kutoka kwa Bwana. Na mafundisho ambayo atakufunza wewe, walimu atakuweka ndani, haitakuwa walimu wa kupoteza watu. Lakini ole, kwa sababu Biblia inasema kwamba hizi siku za mwisho takuwepo za mwisho, watu watakuwa na walimu wengi ambao watawatoa katika mafundisho ya imani, wanabebwa katika mafundisho ya maendeleo ya watu. Bwana tuhurumie. Na sasa wakati tulikuwa kule hatujahamia hapa, huko ndugu mmoja alitoka Lubumbashi akahubiri akasema hivi, bandugu, yenye kuwepo injili yenye kuwepo muangalie, sababu tunaona sawa vile mambo inabadilika, hatujui nini. Maandiko ilisema. Akasema tuko na kanisa kule Lubumbashi, niko na kanisa ya watu karibuni 15,000 personnes, kanisa kubwa. Lakini sasa mwalile kanisa banapoingia banafanya ibada, neno la Mungu, banasifu, banamaliza. Kisha kumaliza, ye peke kuna shuhudia. Ibada inapoisha pale kuko makese za maprimusi. Mchungaji anasema mkule mkunywe na wenye batazini bazini. Aseme sababu Yesu alishaga tusamee msalabani, hakuna tena dhambi. Injili ya wapi? Ualimu wa wapi? Ualimu wa wapi? Ni vile Kristo alisema kama alipatia watu mvinyo, aligeuza maji kuwa mvinyo. Eske watu walilewaka? Bangapi balilewaka walienda buchi? Bangapi balijikoyoleaka? Bangapi balizini? Lakini balisema tu mvinyo ambao umefanya tofauti na ule wa mbele. Haleluya. Roho tuliyepewa haiko roho wa kutupoteza, hapana. Ni roho wa kutufunza. Anaweka walimu kwako, anaweka neno kwako. Ni lile neno la uzima ambalo Kristo alileta kwetu. Lazima ndio litatoka kinywani mwako kusudi lijenge kanisa, kusudi lihimize kanisa. Lakini ole wako ikiwa ni wewe Mkristo mpendwa ambaye una roho wa Mungu, ni maneno uko natoa, injili uko natoa, ujumbe unatoa, unageuza Biblia upoteze watu. Ole wako. Haleluya. Ole wako, sababu ndani ya kinywa chako mnapaswa kutoka maneno ya injili, ualimu wa kufunza watu watoke katika uovu waje kwa Yesu Kristo, wapate neema ya ukombozi kama jinsi na wewe ulipata. Ndio maana Petro alisimama kwa ujasiri, Biblia inasema alisimama kwa ujasiri akahubiri neno la Mungu, na wale watu waliposikia lile neno, Biblia inasema walichomwa moyo. Ile 2:37 balichomwa moyo, wakamuuliza tufanye nini? Akawaambia hakuna kingine, mtubu mkabatizwe kwa jina la nani? Jina lake Yesu Kristo, mupokee zawadi za Roho Mtakatifu ambazo tuliahidiwa naye. Mupokee zawadi za Roho Mtakatifu basi. Lakini wale wako ikiwa katika kinywa chako utapoteza. Na Biblia inasema mule Mathayo 17 aseme ole wake atakayemwangusha mmoja wa hao ambao wamekwisha kuamini. Wewe umpoteze tena, haustahili hata kusikia. Lakini wewe ndio muonye, wewe ndio mkokote, umlete wapi? Umlete kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi tulipewa, kazi ya Roho Mtakatifu. Tufunze wengine, tukokote wale ambao wako nje katika giza, tuwalete wapi? Kwa Yesu Kristo. Ni kupitia uwezo na mamlaka tulio nayo, sababu woga hauko tena. Mitume hawakuwa wanatoka sababu ya boga, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini tuko sasa na Roho Mtakatifu. Wende kijana, baba, mama, sote. Ndio maana alisema Mathayo ile 28:18 aseme enendeni, twende sie wote, twende kwa wale ambao wamepotea, sababu tuko deja na uwezo na mamlaka na tuko na mwalimu ambaye alisema kwamba msijiulize mtasema nini, ule Roho mwenyewe atawapatia maneno ya kusema. Haleluya. Na jambo lingine ambalo muda unaenda kabisa, jambo lingine ambalo lilitokea kwa ile siku, tulipewa kiongozi. Tulikuwa kama vile gari, alisema nitalijenga kanisa langu, basi ni kama vile gari haina moteri, lakini sasa kiongozi moteri alikuya, Roho Mtakatifu alikuya anaingia mkanisa.
Soma pale, soma Yohana Jean 16 13 14. 16 13 14. Soma, naona muda unaenda.
Yohana 16 13
14.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, Kwa maana Atayanena, Ya mambo yajayo
14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atakuwa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Atanitukuza, yaliyo yangu Amen. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Siku ya PENTECOTE kiongozi ameonekana wa kanisa. Kanisa ni lazima liongozwe na Roho Mtakatifu. Kipawa na huduma ulicho nacho lazima kiongozwe na Roho Mtakatifu. Kama akiongozwe na Roho Mtakatifu, vyenyewe uko nafanya ni vyako. Sababu zile zawadi ambayo Petro alisema, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, mpokee zawadi za Roho Mtakatifu, ndio vile vipawa. Na sisi kabla hatujazaliwa, jinsi Biblia inasema kila mtu kuna kitu kenye Mungu aliweka ndani yake. Kuna kitu kenye kipawa Mungu aliweka ndani yake, na vingine nakuwa zawadi za Roho Mtakatifu. Unaweza pata kipaji ama kipawa cha uponyaji kama gisi banashuhudia hapa watu wa Mungu. Unaweza pata ile kipawa ya uponyaji, haikutoka kwako au kuuza pesa kama gisi viko leo. Ni ule Roho Mtakatifu ambaye alikuja siku ya PENTECOTE, ndio ule mwenyewe anafanya kile kitu kenye kwa ndani yako, pamoja na kusogelea, anakichochea. Haleluya! Ndio maana mtu asikia tunaimba aseme chochea, chochea, chochea nini? Karama yako. Kumbe iko ndani yako, ichochee, uwashe moto kusudi kile kitu kitumike. Na kile kitu wakati kinawaka kinatumika, acha ule Roho mwenyewe alikiweka mule akiongoza. Haleluya! Acha ule Roho mwenyewe alikiweka kule, sababu yeye ndio kiongozi wa vipawa vyote, wa vipawa vyote. Roho Mtakatifu ndio kiongozi. Naye anasema nini? Twende kwanza pale mwa Korinto wa kwanza 7:7, 1 Corinthiens 7:7.
Wakorinto wa kwanza 7.
7:7.
Neno la Mungu nasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi, kama mimi nilivyo.
Watu
Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi.
Ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi Na huyu hivi.
Amen.
Soma sasa 12 na 26. 1 Corinthiens 12 28, basi soma anzia ku 28.
12:28 Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza
12:28. Wengine katika kanisa, wa kwanza
mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, Na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
mitume, wa pili manabii, walimu, kisha miujiza, kisha karama Shuka.
Je, wote ni mitume?
Wote ni mitume?
Wote ni manabii?
Wote ni manabii?
Wote ni walimu?
Wote ni walimu?
Wote wanatenda miujiza?
Wote wanatenda miujiza?
Wote wana karama za kuponya magonjwa?
Za kuponya?
Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sasa karama zilizo kuu.
Lakini sasa
Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Acha Roho Mtakatifu ambaye amekupatia hii karama iliyo nayo, acha ongoze ile kipawa, usiongoze mwenyewe wala usigeuze kuwa biashara. Haleluya! Acha Roho Mtakatifu aliyekupatia hiki kipawa, kama ni cha uponyaji, acha ule Roho Mtakatifu aongoze ile uponyaji. Usijisifu kwa sababu ama usijivune kwa sababu wewe unanyoshea mkono kwa mtu alikuwa deja mauti na analamuka, kisha wewe useme aseme haingelikuwa mimi hangelipona.
Ulishafanya kosa na ni dhambi. Haupashi kusema vile, sababu haiko wewe ndio ulileta ile kipao ya kuponyesha ule mtu, ni Bwana aliye mbinguni. Ndio maana Petro wakati banaingia hekaluni banaponyesha kiwete, banawambia hivi, nani mwenye aliponyesha ule kiwete? Balisema hivi, ule Kristo mwenye mliua ndio mwenye aliponyesha ule kiwete. Habakusema hivyo, hapana. Balisema ule Kristo mwenye mliua ndio aliponyesha ule kiwete. Asa kwa nini tena mnasema kwa jina la Yesu Kristo? Mseme mwenye ndio mliponyesha. Akasema hapana, ule Kristo mwenye alituachia ule uwezo wa Roho Mtakatifu na alitupatia zile zawadi za Roho Mtakatifu, na sie tuko nayo ile mafuta, ndio mwenye aliponyesha huyu mtu. Lakini sasa ukiangalia kwa ulimwengu taratibu.